Ukioa kama mwanamke kazuri, muombe Mungu akupe moyo. Niliwaambia kuoa mwanamke mzuri ni sawa na kulima shamba la miwa karibu na shule ya msingi. Waulize wamama waliong'ang'ania wanaume waliowakataa alafu wakawaoa, leo wanavyong'atwa na mbu kwenye kisafina. Leo wanavyokoswa koswa na krokodai. Ukiishi na wanaume kutoka Januari mpaka Disemba, jiweke sherehe. Celebrate kwamba Mungu umenipa neema, nimekaa na kiumbe hiki mwaka mzima. Tafuta jogoo, mrosti, kura peke yako. Hawana hofu. Mtu anakuja kufunga ndoa kanisani, anajijua kabisa ni mpagani, na wameshaanza kucheza mechi za mtani jembe kule. Alafu anakuja kujisajili TFF kanisani, wakati wameshacheza ndondo huko, wamefika mbele ya madhabahu, hawaogopi wala hawana hofu ya Mungu. Na mchungaji anasema ninawaunganisha. Moyoni wanasema ulichelewa, tulishajiunganisha. Hapa tumekuja kubariki wizi wetu. Ameweka password kama barabara ya Mchina. Unafikiri anaficha nini? Unafikiri anaficha kweli watoto wasichezee?
Le monde part en couille.
Unafikiri hiyo password kawawekea watu ofisini? Ngoja nikupe live. Password ya kwako. Kakuwekea wewe ili usife, mlee watoto mpaka mwisho. Anapiga simu, mwanangu, mama kama ni hela huku na kwenye vyuma vimekaza. Halafu wakikuomba hao makahaba unawarushia zaidi ya walioomba. Mama yako akiomba vyuma vimekaza. Kule kwingine kuna grease, kwa mama vimekaza. Unahangaika na kabinti we, unajikomba, unakanunulia nguo, unakapeleka saruni, umekanunulia simu, unahangaika nako, unahangaika nako kuliko wazazi wake. Wamama mnaopiga kelele simu kwa hapa. Wewe huwezi kujijua kwa sababu kipindi kile tunakuwa vichaa. Hakuna anayekumbuka watoto, anayekumbuka majirani, wote mnahema kama punda amezidiwa na mzigo. Unawasahau wazazi wako ambao walifanya kazi kubwa, waliinvest kwako, walikusomesha, wakauza ng'ombe, wakauza mashamba. Leo umefanikiwa, unasema wapambane na hali yao. Wewe kwa nini ukupambana na hali yako wakati unasoma? Wakati mwingine hata uliwatapeli ulipokuwa chuoni, unatangaza michango haipo ili upate tu pesa za kutanua. Na ndio maana asilimia kubwa ya wanawake kasoro hawa hawaamini kama mwanaume anaishiwaga hela. Kwa ndio maana ukisema sina, anasema huna, huna. Wengine anaenda kuprove kwenye trouser yako, akaangalia kwenye suruali, ni kweli huna. Atakagua na shusha suruali zote. Unamuuliza, ulikuwa unatafuta nini? Nataka nifue, nataka kufua. Sio kufua, ana search kama kuna hela, maana umesema huna. Yaani unasema huyo mfanyakazi hawezi kutunza mshahara, hawezi kutunza pesa kwa sababu pesa ni ngumu kutunza, ila unamwachia watoto. Hivi pesa zako na watoto ni kipi cha thamani? Ni kipi ambacho kilipaswa kutunzwa na mwenye akili? Kwa hiyo kwako fedha ndio zina akili sana kuliko watoto wako. Watoto wako watunzwe na zezeta, ila fedha zitunzwe na wewe mwenye akili. Ina maana fedha na watoto wako, fedha ndio za maana sana. Acha utapeli. Ili tujue kijana umeokoka, wawepo na mabinti wenye mitego, wawepo na mabinti ambao wanavaa nguo za mitego mitego, mikao ya mitego mitego, tembea ya mitego mitego, alafu pite katikati yao. Na wengine ndio unakuta kabinti hakana akili, unakatoa auti hakaji peke yake. Unamwambia Tuonane kwenye hoteli fulani, amekuja na kijiji. Unajiuliza, umekuja hapa unataka, unafikiri nimekwambia tunafanya kampeni za ugavana, paku niletee kijiji kizima. Yaani ameleta wa mabinti warefu, wanene, wenye matumbo makubwa, wenye membamba, wote wamekaa hapo kwenye meza. Unajiuliza kuna kikao cha harusi hapa? Wewe kama sio tapeli, uchumba gani unakaa miaka miwili mitatu? Uchumba gani? Yaani tangu ulipoanza unasema tunachunguzana mwaka wa kwanza, tunachunguzana mwaka wa pili, tunachunguzana mwaka wa tatu. Ukioa kama mwanamke kazuri, muombe Mungu akupe moyo. Niliwaambia kuoa mwanamke mzuri ni sawa na kulima shamba la miwa karibu na shule ya msingi.
Pepo ya nani hiyo utakayokwenda kwa kuswali swala zenyewe vilaka vitupu? Unasimama mawazo kibao, unakopa, unaiba, unadanganya, mwizi mkubwa hapo hapo kwenye swala, kibaka hapo hapo kwenye swala, mbazirifu hapo hapo kwenye swala, mzinifu hapo hapo kwenye swala, muongo hapo hapo kwenye swala, unatesa wenzako, alafu naona unataka kwenda peponi Firdausi na Mtume kwa sababu una sigda kubwa kaa chapati la kitu lililongua.